Kuna nini magazetini?
Mtazamaji wa Niuweza TV, sasa nikukaribisha katika magazeti ya asubuhi ya leo, ambapo leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Jina langu ni Ramadhani Shawali na hapa nina magazeti kadhaa. Naanza na gazeti la Uhuru ambapo limewekewa hapa picha ya Mama Samia akiuaga mwili wa Olenasha. Habari kubwa nasema Rais Samia zionya NGOs zinazoendesha shughuli bila kufuata maadili ya Kitanzania. Bosi mpya REA ahidi kufanya kazi kwa bidii, ni habari ambayo naipata pia katika gazeti hili la Uhuru. Viongozi wa uaga mwili wa Olenasha, na kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais Samia akiongoza wa Tanzania katika heshima ya mwisho ya aliyekuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu na mwezeshaji hayati William Tate Olenasha katika viwanja vya bunge jijini Dodoma hapo jana. Habari nyingine inasema vipaumbele 6 kuleta mapinduzi ya kilimo nchini. Yaani habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru. Tembo waangusha nyumba mtoto afa, ni habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa pili gazeti la Uhuru. Yaeleza namna msafara wa Sabaya ulivyoingia gereji, ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Uhuru. Katika gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasema Samia atoa maagizo matano NGOs, habari ambayo unaipata katika ukurasa wa pili. Majaliwa asimulia kifo cha Olenasha, habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Watumishi 180,000 wapanda madaraja, 1200 kuajiriwa TRA, ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo. Tanzania yang'ara uchumi bunifu Afrika, ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. Hukumu ya Sabaya leo, habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa 3. Da Arusha vinara kelele kumbi za starehe viwandani, ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Habari Leo. Wizara ya tathmini bei elekezi ya nyama, ni habari ambayo unaipata kiundani zaidi katika gazeti hili la Habari Leo. Sasa nigeukia katika gazeti la Jamvi la Habari ambapo habari kubwa inasema Rais Samia atangaza neema NGOs. Asema serikali inaandaa mwongozo wa jinsi zitakavyonufaika na misamaha ya kodi. Zatakiwa kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, utamaduni, desturi, mila za Kitanzania. Azitaka kuacha utegemezi wa nje na kushirikiana zaidi na za Tanzania serikali kutekeleza miradi. Ni habari ambayo naipata katika gazeti hili la Jamvi la Habari. 6,000 wapata chanjo ya corona jiji la Tanga, katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Shinikizo la damu chanzo cha kifo cha Olenasha ni habari nyingine ambayo unaipata katika gazeti hili la Jamvi la Habari ukurasa wa 5. Wamiliki baa walalamika gharama tathmini ya mazingira, ni habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Jamvi la Habari. Mahakama yatupilia mbali pingamizi kesi ya Sabaya, ambayo ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Jamvi la Habari. Sasa ni kamate gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa inasema alivyopoteza kizazi, miguu na vidole 9, chanzo ni kukosa 150,000 za matibabu, ajikita katika upambaji, atumia kidole kimoja. Ni habari ambayo kubwa katika gazeti hili la Mwananchi. Matibabu sahihi kwa mirija ya uzazi iliyoziba ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 15 gazeti hili la Mwananchi. Dakika za mwisho kifo cha Olenasha ni habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa 2 gazeti la Mwananchi. Rosemary Ndlovu, mwanamke anayedaiwa kujipatia fedha kwa kuua ndugu, inaonekana hapa na picha yake. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 8. Siri madereva waliokwama nchini Malawi ni habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa 5 gazeti la Mwananchi. Samia asema misamaha ya kodi kutolewa mwongozo mpya. Habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa 2 gazeti la Mwananchi. Sasa ni kamati gazeti la Majira, NGOs zapewa rungu vita ya Uviko 19. Habari kubwa katika gazeti la Majira asubuhi ya leo, ambapo mwenye ulemavu ajinyonga aacha ujumbe mzito. Habari unaipata katika ukurasa 10 gazeti la Majira. Rais Samia aongoza waombolezaji kuaga mwili wa Olenasha. Habari ambayo unaipata katika gazeti hili la Majira. Acha nikusomee kiundani zaidi katika gazeti hili la Majira. Habari kubwa anasema NGO zapewa rungu vita ya uviko 19, zaruhusiwa kushiriki mapambano dhidi ya ugonjwa huo. Changamoto za mashirika hayo kupatiwa ufumbuzi kitini, misamaha ya kodi mbioni kukamilika. Ni habari ambayo utaipata zaidi katika gazeti hili la Majira katika kurasa za ndani. Madereva malori ya mizigo Tanzania wakwama Malawi, ni habari ambayo unaipata katika gazeti hili la Majira. DC achana taarifa ujenzi kituo cha afya Gare, ni habari ambayo unaipata katika gazeti hili la Majira. Sasa tugeukia katika habari za michezo ama kurasa zile za nyuma, kuzitazama ni kipi ambacho kimepewa kipaumbele asubuhi ya leo katika magazeti. Habari kubwa katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru, Simba kujiuliza kwa Dodoma Jiji, ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa nyuma kabisa gazeti hili la Uhuru. Masau Bwire ajifariji, habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 23 gazeti la Uhuru. Dr. Tulia mgeni rasmi Capital City Marathon, ni habari nyingine ambayo inapatikana katika gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma. Yanga yampa Nabi matumaini, ni habari ambayo unaipata pia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru. Mwenyekiti Simba atangaza msimamo. Yote hayo unayapata katika gazeti hili la Uhuru ukurasa wa nyuma huku. Na kamata gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma, Simba kujiuliza kwa Dodoma Jiji leo, Nabi asema anajenga timu kwa sasa. Ni habari ambayo unaipata katika kurasa za nyuma huko gazeti la Habari Leo. Habari nyingine inasema Sonia kuchukua shahada Ukraine, habari unaipata katika ukurasa wa 21. Kiwango Twiga Stars cha Mkuna Shime, ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 23 gazeti la Habari Leo. Habari nyingine inasema Miss na Mr Viziwi Afrika hadharani leo, ni habari ambayo unaipata katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa nyuma huko kurasa za michezo. Sasa nikamate gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa nyuma. Habari kubwa nasema Konute Onyango Mkude warejesha matumaini Simba leo kuwavaa Dodoma Jiji uwanja wa Jamhuri. Habari ambayo ipo katika ukurasa wa nyuma kabisa gazeti la Jamvi la Habari. Habari nyingine nasema Bangala Kikangoni, ripoti yake ya tua TFF. Ni habari ambayo ipo katika kurasa za nyuma hizi gazeti la Jamvi la Habari. Malengo ya KMC msimu 2021-2022 kutwaa ubingwa kwa ligi kuu. Ni habari ambayo unaipata katika gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa nyuma. Diamond Burna Boy Wizkid kipengele kimoja Afrika 2021. Kiundani zaidi unaipata katika gazeti hili la Jamvi la Habari ukurasa wa 20. Sasa nikamate gazeti la Mwanaspoti ambapo kumepambwa hapa na maandishi mbalimbali ikiwemo maandishi mekundu na meupe, lakini pia maandishi ya kijani na njano. Gomes apewa majina matano, aambiwa ndio wa kumbeba kumsahaulisha Luis Chama. Habari ambayo ipo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine nasema Nabi asema tutaelewana tu, awatia hasira Makambo Mayele. Mkenya akiri kazi ipo. Ni habari ambazo unazipata katika gazeti hili la Mwanaspoti. Savio JKT wabeba ndoo, ni habari ambayo unaipata katika gazeti hili hili la Mwanaspoti. Ndio habari kubwa hizi ambazo zimewekwa hapa mbele kabisa, Simba na Yanga, na tunaelezwa leo mchezo wa ligi kuu kule Dodoma, Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa nikamate gazeti la Majira ukurasa wa nyuma. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni kwamba Nabi aomba siku 30 Yanga kusuka timu bora. Wanaonekana hapa kikosi cha Yanga wakipiga picha pamoja. Habari nyingine nasema KMC watu wa Tanga kamili kuikabili Coastal Union. Ni habari ambayo naipata kwa nyuma huko gazeti la Majira. Gaucho mchezaji bora mechi dhidi ya Zimbabwe, ni habari ambayo naipata katika gazeti la Majira asubuhi ya leo. Naam, tumemaliza namna hiyo hatua ya uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo, ambapo nimekusomea vichwa vya habari mbalimbali vilivyopewa kipaumbele, lakini pia habari za michezo. Jina langu ni Ramadhani Shawali, endelea kuwa karibu na Niuweza TV.